Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Fanye hivi. Haleluya. Mbarikiwe sana. Mimi nina furaha sana. Nadhani kuliko hata wewe unayetazama. Haleluya. Nina furaha kwa zawadi ya maisha ambayo Mungu amenipatia leo. Kwa kuwa kuna wengine walitamani kuiona siku ya leo, lakini kwa bahati mbaya kabla usiku haujaisha wamepelekwa katika hospitali. Kuna wengine walitamani sana waione siku hii. Haleluya. Lakini mwaka 2021 haukuwaacha salama. Mungu aliruhusu walale. Na wengine ambao tuliwapenda sana, hata waliposimama kututia moyo tulishangilia. Haleluya. Tukijua ni wakombozi wetu. Lakini Mungu akasema, kwa kazi mliyoifanya imetosha, mwapaswa mpumzike kwa muda. Pale yeye atakapokuja atawafufua tena. Haleluya. Nami nikutie tu moyo kwamba Mungu tunayemtumikia anao uwezo wa kufufua, na kila ambaye amelala mauti siku hiyo atafufuliwa. Haleluya. Changamoto tulionayo, umelala upande gani? Umelala upande gani? Ukiwa umelala na Yesu yu ndani yako na wewe yu ndani ya Yesu, hata ukilala hakuna shida. Haleluya. Yaani mimi hapa ni unaona niko hivi. Sio nimesimama hapa. Mimi hata nikilala hapa sina shaka. Maana niko ndani ya Yesu. Haleluya. Hata wakipewa jina tu kule nyumbani kwamba mchungaji amelala, kwa bahati mbaya amelala katika kanisa la Ngome, alikuwa akifanya kazi nzuri ya pekee kuwabariki watu wa Mungu. Wala hakuna mashaka, watalia kidogo, watashangilia sana, kwa kuwa huyu mchungaji amefia kwenye kazi ya Bwana. Kwa hiyo nina faraja kubwa sana, sina mashaka kwamba wakati wote Mungu akinihitaji namwambia niko tayari. Ijapokuwa nimemwomba Mungu anisaidie kama miaka 150 hivi, Pastor. Yeye inawezekana, unajua. Mwambia Mungu nisaidie nifikishe miaka 150. Yaani yeye anasema, sikia Mungu.